Naam, barabara kabisa, ikiwa ni wasaa mwingine tena tunakutana kupitia Talent Online TV. Asante wewe ambaye umesubscribe. Lakini pia kama bado hujafanya hivyo, huu ndo wasaa wako tena wa kugusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe na kuya turn on notification, ikiwa tu lengo ni kupata taarifa zetu zote. Lakini pia Instagram na Facebook tunasomeka kwa jina moja ambalo ni Talent Online TV. Wote tunafahamu kwamba Desemba 15 mwaka huu, tukiwa tunaenda kukamilisha, kuna dirisha dogo la usajili ambalo linatarajiwa kufunguliwa ili wachezaji kila timu ihakikishe inafanya kuboresha kikosi ama mambo yanakuwaje katika kuhakikisha pia inajiweka fiti zaidi. Sio Simba, sio Yanga, sio Azam, sio Mwadui, sio Namungo, sio KMC wala Geita Gold. Gold wanahakikisha kwamba wanafanya mambo mazuri na kusajili ama na kuacha pia. Tutafahamu ni nani ambaye anaachwa kwa upande wa timu hizo, lakini pia nani ambaye anaongezwa ama la. Kama wengine hawatosajili basi wataendelea vipi mpaka msimu utakapokamilika wa 2021-22. Sasa kwa upande wa Simba tunaambiwa MOSES PHIRI anukia Msimbazi dirisha dogo la usajili, na ni kwamba taarifa zinasema kwamba mshambuliaji wa klabu ya Zanaco FC MOSES PHIRI anatajwa kuwa kwenye mazungumzo ya mwisho na uongozi wa klabu ya Simba Sport Club, lakini pia inafahamika ama ifahamike kwena huenda akajiunga na klabu hiyo kipindi cha dirisha dogo la usajili na mambo yakawa ni mazuri. Kwa hiyo hizo ni mambo ambayo yapo na kama unavyomuona MOSES PHIRI kutoka pale Zanaco FC ni moja kati ya washambuliaji wazuri kabisa, jezi namba 9. Inaonekana ni moja kati ya watu ambao pia Simba wanarada naye ya kuja kuongeza nguvu pale kwenye safu ya ushambuliaji ambayo kwa sasa inaongozwa na John Raphael Bocco, Chris Mugalu ambaye ni majeruhi, lakini pia na Mwite Meddie Kagere, lakini pia yupo Kibu Dennis naye anafanya mambo yake pale. Kwa hiyo MOSES PHIRI huyo tunaambiwa mambo yanaweza kuwa mazuri dirisha dogo la usajili. Kutoka Talent Online TV tuseme hatuna la ziada. Endelea kukaa na sisi kunako mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram na hapa YouTube, tukiwa tunasomeka kwa jina moja tu ambalo ni Talent Online TV. Nikutakia utazamaji mzuri wa vipindi vyetu vingine. Asante.